Hii kodi ya service levy imekuwa ni kodi nzito sana kwetu. Mfano, mtu unafanya biashara ya 100,000, unauza mauzo ya 100,000 yenye faida shilingi 500 au shilingi 1000, bila kujali kwamba utatumia shilingi ngapi kwa ajili ya kuendesha maisha yako, kulipa msaidizi wako wa kazi. Kule unapiga hesabu ya asilimia 0.3, ambapo ukizidisha mara mauzo ya milioni 1 au milioni 100 ni kodi kubwa ambayo hailingani na kipato cha Mtanzania wa kawaida.
Hii hali nimeikuta bila kutarajia kwamba itakuwa hali kama hii. Ningetegemea kuanza kuchukua bidhaa na kuanza kurudi nyumbani. Nimetumia gharama kubwa. Kwa kweli hili limeniumiza sana.
Serikali angalau iwahamasishe wao waaminifu, walipishe ushuru wa halali.
Kodi zinakuwa nyingi, alafu mzunguko upo na faida zilizokuwa chache. Sasa inakuwa ni changamoto sisi wafanyabiashara, unalipa kodi, service levy, kodi mwenye nyumba, sijui zimamoto. Kwa hiyo changamoto zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo serikali iangalie namna ya kutusaidia hili swala.
Nilikuwa ninamuomba Samia kama mama yetu, tunamuomba hivi aingie kwenye mchakato, aangalie kwamba ni nini kinachofanyika kwenye nchi yake, awachunguze na watu wake alionao, jopo lake alionalo, sio jopo zuri. Hatutendi kama Mungu anavyotaka.
Mpaka sasa hivi hapa nilipo, yani nafikiria nifanyaje, narudije nyumbani na narudi na nini? Unaweza ukarudi lakini usirudi na mzigo. Haya ni mateso. Na mimi ni biashara yangu na nafanya mambo yangu ili maisha yangu yaendelee vizuri na watoto wangu wasome vizuri, lakini mpaka sasa hivi yani sielewi hii serikali inatupeleka wapi. Lakini mimi ni cha kurudia kusema serikali tuangalie vizuri, maana haya ni mateso kwa watu wote. Ukiangalia hapa kila sehemu, ukiangalia watu wanateseka, wanarudi hivi, wanaingia hivi, wanaingia hivi, lakini hakuna ufumbuzi, hatuelewi mpaka sasa.
Tunamwomba RPC wa mkoa wa Mwanza aje kwenye soko letu la Mwanza atuhakikishie usalama wetu, mkusudi watu wafungue maduka, kwa sababu kuna wengine wanataka kufungua maduka, wengine hawataki, kwa sababu kila mtu na aina yake ya adha.
Mpaka lini mgomo huu utamalizika? Kwa kweli wafanyabiashara ndo wataona tija iko wapi, wameshughulikiwa kwa namna gani, kwa sababu wafanyabiashara wenyewe ndo walioamua kwa mapenzi yao wenyewe, wamesitisha shughuli zao kwa maana ya kutaka serikali iwasikilize. Kwa hiyo hatujui ni lini huu mgomo utaisha, ni wiki, ni mwezi, ni siku kadhaa, sisi hatujui, lakini kwa ujumla wake haya ndo yalotokea. Sisi tulikwisha fanya, na hii jana tuliona kama viongozi wenzetu walikuwa kule Dodoma, na sisi tukasema tubaki angalau kuangalia haya mambo ambayo yanaweza kujitokeza, aidha kwa kusaidia kwa upande mmoja, lakini tunachokifanya ni kwamba kwa sababu kufunga hivi ni kutuma message. Kutuma message sasa serikali, sisi hatuna serikali kwa maana ya viongozi na wafanyabiashara kwa ujumla, hatuna serikali, wenye mamlaka ni wale. Sasa wafanye jitihada kuzungumza aidha na taasisi zinazoongoza biashara kuhakikisha kwamba matatizo kama haya yanaondosheka.
BMG pamoja daima.